Hivi ama mimi nasema hivi, party ya ODM mwache kutufanya hivi. Kasmuel sijui hata alitoka wapi, amekuja juzi Kasmuel juzi, wakati tulikuwa tunaenda maandamano hakukua, au ndio alikuwa anataka kupindua serikali. Huyu Kasmuel alikuwa wapi wakati wa maandamano? Najua Baba Raila Odinga tunakupenda, lakini pia wewe advisor wako wanakuadvise vibaya. Hii Jacaranda moja ndio imekuwa stronghold ya maandamano yako, na wewe unajua, si ati hujui, unajua mzuri. Wale wabunge ambao walikuwa wanapigia Nuru Okanga wakati wa maandamano, mlienda wapi? Mlienda wapi? Nyinyi ambao mlikuwa mnapiga simu Okanga, unaweza pata watu wangapi? 100. Sawa. Bajeti yako ni ngapi? Nakwambia nataka maji besani 20. Nataka vitambaa seti 10. Pesa inawekwa. Mko wapi saa hii? Mko kwa government mna enjoy. Sisi tuko nje tunalia. Hata sio lazima sisi tukue kwa government. Tokeni huko mseme timu yetu ya Jacaranda, Okanga, Omosh, Oria, Songa Songa na timu ingine. Kujeni hapa, mnataka nini? Mimi sijasoma, sijui kuandika. Nitakwambia mimi nataka kuweka biashara yangu. Niweke biashara. Pia mimi ni benefit. Hatuwezi kuwa tumepigana hiyo muda yote na watu wengine wametoka nyuma wakina Kasmuel. Sasa Kasmuel ndio baba anapanda na yeye ndege. Wanaenda Busia. Mimi sikuwa Busia kwa sababu sikuwa na fare. Siwezi enda mkutano ya ODM kwa fare yangu. Hiyo haiwezekani. Omosha alienda. Hata fare ya kurudi ilikuwa shida. Mimi ndiye alipigia simu nikamtumia fare ya kurudi. Juu ni ndugu yangu. Singemwacha akae huko Busia peke yake. Na hajui mtu yoyote huko. Omosha alienda akijua kuna wabunge pale hata wanaweza mpea fare ya kurudi. Mnafanya vibaya. Saa zingine tukiongea lazima mkubali makosa. Sasa hivi wenye tunaongea hivi, mimi niko na matanga. Nimepoteza mama mkwe kwa boma mkubwa. Mama mkwe nyumbani kule nyumbani. Inafaa niende Saturday. Mimi nataka nishukuru wale wabunge ambao Babu Owino. Mimi ndio nasemanga Babu Owino inafaa apate kiti kubwa. Nilipigia Babu Owino nikamwambia mweshi, mimi niko na matanga. Ilikuwa tuzike hii Saturday. Mambo ikaenda hivi, sijui kesi ilifanyika aje, wakasema watazika next week. Babu Owino ali appreciate, akanitumia thao 7. Mimi nashukuru. Tunataka viongozi wale wanasimama mtu wakati pia mtu ako kwa shida. Hatutaki tu viongozi ati kwa sababu unataka interest yako ya siasa, unataka upange maandamano, unapiga simu. Unataka uongelelewe Jacaranda, unapiga simu. Wakina Ali Hassan Joho, wakati walikuwa anataka party leader ya ODM, kama baba anaenda AU, walikuwa anataka party leader ya ODM. Simu kila saa, mko wapi? Ongea hivi, ongea hivi, ongea hivi, mpaka tukatengeneza, mimi nikatengeneza uadui na Oparanya Kakamega, kwa sababu mimi nilikuwa mtu wa Ali Hassan Joho. Leo hii wako kwa government, hata 10 bob tangu waingie huko hakuna, hakuna Sultan, hakuna. Lakini wakati walikuwa nje, Ali Hassan Joho angekuita kwa meza aongee na apange maneno kabisa. Sisi tunakasirika. Saa hii mko ndani, ni jukumu yenu ya kujua vijana wetu wale walikuwa nje wako Jacaranda, lazima tuwapange wakae maisha mzuri pia. Ile maisha mnakaa ndio pia sisi tukae, na tumeshajua tuko na funzo ya kwamba hii Jacaranda imekuwa stronghold ya kutumika raundi hii. Mbunge anipigie simu ata anataka aongelelewe. My friend, tuheshimiane. Venye unakula minyofu na mimi nalala njaa, wacha nilale njaa yangu. Mimi nakaanga chini nashindwa kuelewa kama sio masapota wangu diaspora kusimama na mimi, sijui ningekuwa wapi. Na ile pesa Oscar Sudi, mimi si Oscar Sudi akinipea pesa, mimi sikuwa na support UDA, mimi nilikuwa na support ODM. Lakini Oscar Sudi aliona huyu jamaa, huyu kijana anajituma. Hata kama ilikuwa anataka waninyamazishe, watu wote ninyamazia na 700. Beba milioni 50 unipe, niende nifanye biashara zangu. Wewe unakuja na 700 unanipea ninyamaze aje? Siwezi. Hiyo tuelezane ukweli. Siasa ni interest venye watu wengine wanasemanga. Hii Jacaranda Bwana Raila Odinga, hata kama unachukua maono Kenya mzima, lazima ukuje hapa Jacaranda pia sisi tutoe maoni yetu. Ulienda Jeevanjee na tunaona wakina Opiyo Wandayi ameenda Jeevanjee, yule mwendazimu wa Kakamega Didmus Barasa ameenda Jeevanjee. Hii bunge ameidharau kwa sababu anajua sisi hatujasoma. Ni sawa. Kasmuel ndiye amesoma Kizungu na suti, huyo ndiye ako mbele. Wakati wa maandamano, wakati tukishikwa, tukipigwa, DCI wananitoa mpaka kwa bafu. Kasmuel alikuwa wapi? Kasmuel mmoja ndiye alikimbia akavunja record, akapita na zile vitu za City nini NTV ndani mbio. Kama yeye ni mwanaume sangesimama. Mimi kama Nuru Okanga naambia Mheshimiwa Raila Odinga na viongozi wa ODM ya kwamba lazima mkuwe neutral. Tunajua saa hii hamtuhitaji. Kuna mkutano ilikuwa mahali wakasema na watu wa Jacaranda wako wapi? Mtu mmoja akajibu ati wale wendazimu wa Jacaranda unawaita kwa meza kufanya nini? Huyo na Atwoli anajibu. Atwoli anaita watu wa Jacaranda wendazimu. Atwoli. Na Atwoli ndiye amemesu Waluhya. Kama mmezeeka, mwachie vijana nafasi. Atwoli, wewe umetengeneza pesa mingi sana. Tangu nizaliwe nilisikia Atwoli ndio president wa court, mpaka leo hii umekatalia tu hapo. Kijana atapata haki yake siku gani? Tunauliza, vijana watapata haki yao siku gani? Kama wazee ndio hawataki kuachilia power, vijana watapata haki yao siku gani? Tukishaongea hivi sasa, ndio jioni watu wanaanza kupiga masimu, kwa nini uliongea hivi? Na wewe ukijua nitakuja kuongea, mbona wewe usichukue responsibility yako? Wewe mbunge ambao uko na namba yangu, unajua Nuru Okanga anakaa Nairobi, inafaa alipe rent, nasomesha watoto, inafaa kule na bibi akule na bibi aoge. Kwa nini wewe mbunge usichukue bajeti yako kwa mwezi, wewe unawekea Nuru Okanga hata 20,000? Nitashukuru, nitajua venye najipanga na hiyo pesa. Mimi si kama viongozi wale wananchi wangu wale wa Kenya na nje diaspora kusimama na mimi. Mimi Nuru Okanga singekuwa Okanga. Niko hivi kwa sababu watu wanasimama na mimi madiaspora wa nje. Na mimi pia nataka nirudishie shukurani Ogeta, bodyguard wa Raila Odinga. Shukurani kubwa. Ogeta ni mtu ukipigia simu mwambie niko hivi, niko hivi, niko hivi, atakusikiza. Mimi jana ndio niliongea na Ogeta. Nikaambia Ogeta, mimi niko na matanga nyumbani. Na kule nyumbani bibi yangu ni watatu. Na wale wasichana wengine wameolewa kwa wale watu pia hawajiwezi. So gharama yote iko kwangu. Nimefinywa. Ogeta akaniambia mazishi ni siku gani? Nikamwambia itakuwa Saturday. Ogeta nashukuru kwa sababu responsibility yake amenitumia 10,000. Hiyo nashukuru. Hiyo 10,000 inanishika mahali. Tukue watu wa kusaidia watu. Wakati mtu akiwa na shida, ukiona simu yake, chukua simu. Na saa zingine unapigia mbunge kumsalimia, anafikiria unataka pesa, anapea PA wake. Mwambie niko kwa mkutano, niko busy, tapiga jioni. Kifika jioni ukipiga namba busy. Nikapigia ndugu yangu former CS ambaye anaitwa Rashid Echesa, akaniwekea 20,000. Na hajaniwekea kwa sababu na support UDA, ameniwekea kwa sababu mimi ni kijana ambaye najituma na niko kwa shida. Lazima viongozi wa ODM mkuwe watu wa kusaidia watu. Msikuwe viongozi wale mtu akiwa na shida amumsaidii, mkiwa na interest yenu ndio mnatafuta Okanga. My friend, round hii pia mimi sijasoma lakini niko na akili. Nang'ang'ana hapo mbele, niko na akili, sitakubali kutumika. Baba Raila Odinga, wewe babu unanijua personally, one on one, baba ananijua. Najua kuna makateli hapo wananikatanga mbele. Najua ODM kuna hata hao wabunge. Wabunge saa zingine kupanda kwa jukwaa, kama si hao bodyguard wa Raila, singekuwa napanda. Wabunge wanatengenezanga magoons, mzuie Okanga asipande hapa juu. Lakini kwa sababu mimi watu wa Raila wanaonanga nafanya kazi mzuri, napandanga hiyo platform kwa sababu ya mabodyguard wa Raila. Kama si hao mabodyguard wa Raila, singekuwa nakaribia hiyo platform ya Raila.
Mpaka mbunge anatengenezea Nuru Okanga goons asipande kwa platform, mbunge, na wewe unakula mshahara. Governor pia anapanga goons. Wana vitu zingine lazima tuelezane. Na baba, hii nyumba yako ni kubwa, najua uko na vijana wengi unalisha, but ukiwa na vijana wengi, iliamua kama venye ulioa mabibi wengi na wakazaa watoto wengi, lazima utoseleshe watoto. Ukinunua nyama kilo 1, gawa kila mtu kipande moja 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 moja, kila mtu apate. Sasa wengine tukiongea hivi watakuja kureply, wenye gaucho wanajua kureply, watakuja kusema sisi ni ombaomba. Sisi ni ombaomba, hatujawekwa venye wewe umewekwa. Wewe umewekwa mzuri, unasema ukitaka ndege unaenda, ukitaka wapi umewekwa. Wewe ungekuwa hujawekwa, ungekuwa pia unapiga mdomo. Umewekwa mzuri, ulisema chenye unataka baba anakufanyianga. Sisi nani anatufanyia? Tunataka Raila Odinga kuchukua maoni, chukua maoni ya Wakenya ukijua ya kwamba Wakenya wako kwa maisha ngumu, na mimi sioni haja mambo ya watu wanasema ati watu walipwe. Haitakuwa kile every election watu wanauliwa, tunakuja kudemand watu walipwe. Basi watu wakilipwa kwa government ya Ruto, pia government ya Moi, ya Kibaki wenye watu waliuliwa 2007 walipwe, wapate fidia. Uhuru pia watu waliuliwa, abebe hiyo gharama, ndio Ruto abebe gharama. Lazima ukweli tuelezane. Wakati wa 2007 2008 watu walichinjwa na mapaso wengi sana. Kwanza hiyo ndio mwaka watu walikufa wengi. Nani alilipwa? Kibaki, Uhuru akaingia. Kwani hakuna watu walikufa wakati wa Uhuru? Nani walilipwa? Ruto ndio huyo ameingia, watu wamekufa. Wanataka na hii shida, wale watu wanachangia watu kukufa na IEBC. Tunachagua mtu mwenye tunataka, wanatuletea wenye wanataka. Raundi hii lazima IEBC mkuwe neutral. Ruto hatumtaki. Na baba nakuambia, leo hii nimekuwa pale Makadara nini Milimani, hata maaskari wenyewe wamechoka, police officer wamechoka, wameniambia niambie Raila Odinga wanakupenda sana, usifanye bulanda ya kuungana na Kasongo. Na sio maaskari hawa kawaida wameniambia, ni wale watu wa juu wako na krauni wadosi wakubwa wako, wale wakubwa wakubwa makomanda wako na makafuli hapa. Baba, sisi kama raia, sisi kama wananchi, ukitoka Mombasa, najua sijui mahali utaenda, lakini mkutano yako ya mwisho, maoni yako ya mwisho, fungia Jacaranda. Hapa ndio bedroom ya diehard wako. Hii ndio Jacaranda. Ruto akisikia maandamano iko kesho, lori 20 zinalala hapa Jacaranda, kwa sababu anajua. Na hizo lori 20 zikilala hapa, kila wakati wanaangalia Okanga kwa wapi, Okanga kwa wapi, Okanga. Na mimi si mbunge, mimi si MCA. Niambie baba, wewe ni baba yetu wa siasa, usiharibu legacy yako kusupport Ruto, kwa sababu Ruto ameumiza watu wengi, vijana wamepotea, wengine wamepatikana kwa array, hawana matiti, hawana sehemu nyeti, hawana miguu, hawana nini. Leo hii baba, pia utoke huko useme hatuna support Ruto, utakuwa umekosea Wakenya. Sasa hii watu hawataki Ruto, wacha aende atoe mamilioni 20 zenye anatoa, wacha atoe. Nilisikia huyo pastor akisema ati Tallying Center itakuwa kwa kanisa yake. Wewe ni mjinga sana. Pastor mkumbafu. Ati Bishop Mafi. Bishop mwenye hana akili. Wewe ulipata sadaka yako ya 20 million, uligawia washirika ngapi? Hiyo jana ulipewa washirika sadaka pesa ngapi? Unasifu Ruto. Mpaka unasema waweke Tallying Center kwa kanisa yako. Uko na akili wewe? Mungu piga watu kama hao wakufe mapema, watuondokee, wasione hii election. Hawa mabishop ndio watatumesi. Ati Ruto ana elect ya mabishop wa Catholic juu alirudisha sadaka. Sasa hii kanisa inaitwa Jesus Winners Chapel. Vitu Yesu wakati aliingia kwa kanisa akapata biashara, alipiga watu wakatoka nje.
Wewe sasa Ruto amekuja kushiriki kwako, sasa tunahubiri unatoa courage. Juu umeona Ruto ati ungeomba kanisa ijengwe na unataka pesa mingi. Bwana wewe bishop, Gen Z, fanyeni kazi yenu. Sisi hatutaki kuwa na mabishop ambayo wako primitive katika nchi yetu ya Kenya. Wewe ulipewa 20 million ukaahidiwa 100, washirika, yule mshirika wako mwenye unanyang'anyanga sadaka kila Jumapili, unamuuliza anapitia maisha gani? Na umechukua wale watu ulikuwa umelipa umewaweka hapo mbele ndio wapige makofi. Tunajua biashara yenye ulipiga na iliingiana. Nisikuone Jacaranda na Guruseti. Winners Chapel, road block Jacaranda. Don't come here with Guruseti. Mtajua mjui. Mkuja hata mnishike. Kwa sababu saa hii tukiongea sisi watu opposition tunawekwa ndani. Tuko tayari. Na tunakufia nchi yetu ya Kenya ambayo tumeona sisi kama vijana iko mahali pabaya. Enough is enough.